Douglas Tundaman kama kawaida, nipo hapa, hapa ndipo. Na leo nataka kuwapea hadithi kidogo tu, kidogo bana. Unajua saa zingine tunasemanga kwamba kusaidia mtu ni kumpea pesa. Yaani unampea pesa mingi, ati anaenda unampea tu, shika hii 10,000 enda ukajisaidie. Bana, I have someone mwenye alipewa 1 million na hakujisaidia, hata hakujisaidia. Ndio maana tukapata ile hadithi kwa Biblia ile ya Petro na Yohana ambao walienda hekaluni, wakienda pale wakapatana na kiwete amekaa malangoni pa hekalu pale, eh? Lakini wao hawakumpea pesa, na kawaida yake alikuwa anaomba pesa. Hiyo pesa alikuwa anaomba tu kila siku, alikuwa anabebwa anakuja anawekwa hapo kila siku tu, anaomba pesa, anaomba pesa. Kwa kweli pesa haikutosha na haitoshangi, hata ukipewa ngapi haitatosha mtu wangu. Lakini hawa majamaa waliweza kumsaidia, kumpa usaidizi mmoja tu ambayo ilimsaidia maisha yake yote. Hehe. Bwana, kwa jina la Yesu wa Nazareti, simama na uende bana. Na hii video nataka iende sana sana kwa Mosiria. Mosiria bana, naona anafanya kazi mzuri sana. Anaenda kwa street, anaangalia wale watu ambao wamekaa kaa hapo kwa street bila, yani sio kutaka kwao, si kama hawa watoto wanavutanga magulu na nini, yani hao ni kama washazoea. Kuna wengine hata wako pale kwa street kwa sababu ya mkosi, yani kama juzi nimeona mzee mwingine Mosiria amempata pale ambaye alikuja Nairobi, bahati mbaya akapigwa na wakora, akanyang'anywa everything hadi simu, na mahali alikuwa anaenda hajui ni wapi. Sasa ikabidi akae tu mahali penye hapo hapo tunakaa hapo. Mvua inanyesha, inamnyeshea hapo. Hawezi amka, amevunjwa mguu, nini? Yaani mambo mbaya bana. Lakini Mosiria amemchukua, amempeleka hospitalini, after there amemfuatilia. Kusema tu ukweli, that's what a human being tunafaa kufanya. Kama kwanza tuko na uwezo kama Mosiria, Mosiria ako na hiyo uwezo at least. Yeye ako na uwezo wa kutetea mtu kwa government at least. Na mtu apate usaidizi. So, mimi kama Tundaman na church choir yangu ambayo inaitwa High Life SDA Church Choir, nipo hapa nataka kuwadropia kawimbo kadogo tu ambako kanaashiria hiyo hadithi. Kidogo tu, usiende mbali, usicheze mbali. Kidogo tu uone yako kawimbo ambako kanaashiria hiyo hadithi. Alafu sasa tutazungumza mengi.
Mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka kuzaliwa kwake aliketishwa kwenye lango la hekalu apate kuomba fedha kwa wale waendao hekaluni. Alipowaona Petro na Yohana akawaomba sadaka. Petro akimkazia macho akamnyoshea mkono akasema, mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka kuzaliwa kwake aliketishwa kwenye lango la hekalu apate kuomba fedha kwa wale waendao hekaluni. Alipowaona Petro na Yohana akawaomba sadaka. Petro akimkazia macho akamnyoshea mkono akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, nilicho nacho nitakupa wewe. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, simama uende. Mimi sina fedha wala dhahabu, nilicho nacho nitakupa wewe. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, simama uende.
Kohako, umekasikia? Kiwete pale YouTube, and search Kiwete by High Life SDA Church Choir. Utakapata hapo, ukasikiliza na ukaoche vizuri mpaka mwisho. Mosiria, big up manze. We love you, we love you. Hata uliwahi tutembelea pale High Life, tafadhali bana, pokea salamu zetu bana, pokea salamu zetu na tunakupenda sana. Na ile kazi yenye unafanya bana, endeleza hiyo kazi. Endelea kufanya hiyo kazi na Mungu atazidi kukubariki. Thank you and may God bless you all in Jesus name.